Sio ya LUZA. You see?
Mhm.
Ni mashindano ambayo ni mashindano makubwa ya Afrika, which is good.
Mm. Ndio.
Unanielewa? Lakini sisi kama nchi, kuna zile timu ligi 12 bora za kwenye za CAF ndizo zinazokuwa awarded nafasi nne. Kuna makelele mengi, wanatajwa Simba huko akina Okwa, sijui akina Agbani, sijui akina nani, wamekaa yani, unajua wachezaji wa nje afu wamekuja lakini hawana mchango, wanaonekana, ingawa wengine wanasema mbona mapema sana, lakini hata ukienda Young Africa wako akina Kisinda, watu wanasema Kisinda huyu si. Sasa tuna muda, si ndio?
Ndio.
Tuna Disemba ikifika 15 tuna muda wa kuondoa watu na kuongeza watu wengine ambao watakwenda kutusaidia huko mbele.
Mm.
Unanielewa sijui eh?
Ndio, nakuelewa.
Ndio.
Watakwenda kutusaidia huko mbele, na nadhani sasa wakati umefika wa kubadilisha kama vile walivyoweka alama Simba. Simba wameweka alama ya kwamba eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa ni eneo gumu kwa timu pinzani,
Mhm. Ndio.
Mm.
si ndio?
Mm.
Siku moja aliwahi kuona sehemu, aliwahi kuwa afisa habari wa Young Africa Hassan Bumbuli akiwa ametoa takwimu za Simba walivyoshinda mechi zao za kimataifa na Young Africa walivyoshinda, wanavyoweza Simba kutumia uwanja wa Mkapa. Na sasa imefika wakati Young Africa pia waubadilishe uwanja wa Mkapa kuwa sehemu ngumu kwa timu zinazokuja kucheza dhidi yao kama ambavyo Simba wamefanya, ili kwa nia njema kabisa. Kama unajua, kwa mfano ratiba zitakapotoka lazima itakuwa labda leo tunakwenda kuangalia Young Africa, kesho tunakwenda kuangalia Simba, au leo tunaangalia Simba, kesho tunakwenda kuangalia Young Africa.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kila atakayekuwa anakuja awe anapata tahadhari ambayo tayari timu zinachukua zinapokuja kucheza na Simba, kwamba pale Simba Al Hilal sio Raja Casablanca, kishasikia Simba kwa Mkapa, kila mtu anajua kwamba huko kazi nzito.
Kazi nzito.
Kwa hiyo tunataka tuitengeneze nchi yetu. Mimi nadhani muda vilabu wana muda wa kutosha kuanzia leo. Young Africa wamepata qualification juzi, Simba walipata huko nyuma, wana muda wa kutosha kufanya assessment ya kutosha, kuandaa timu zao. Tukienda Februari, Simba wao wakiwa na malengo yao ya nusu fainali, si ndio? Young Africa kwa sababu malengo yashatimia, kwangu mimi nafikiri malengo yametimia, lakini wanaweza kutupa bonus, si ndio?
Mm. Ndio.
Mm.
Ndio.
Wakishinda shinda pesa wanatupa bonus,
Mhm.
Ndio.
wanashinda wanashinda kutoka robo fainali, si ndio? Bonus kwetu, bonus kwa sisi kama nchi, kwa sababu itatusaidia pia kuconsolidate ile nafasi yetu ya kuongeza timu nne na wale walioko chini yetu kuona gap likiongezeka, kwa sababu unaweza kukuta tunakusanya alama za kutosha.
Ndio.
Lakini Simba pia wasibweteke kwamba sasa sisi ndio wenyewe huko, na wenyewe waendelee kupambana ili kwanza wafikie lengo, lakini pili ifike hatua tuendelee hata wao wakishindwa kupata nafasi labda ya kwanza, ya pili, wakipata hata nafasi ya nne, na wenyewe inaweza ikawabeba kwamba sisi tutengeneza nafasi kule ziko nne na sisi twende wote.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nilikuja leo hapa rasmi kutoa shime kwa timu zetu hizi mbili zijiandae vya kutosha kuelekea makundi, na nichukue nafasi hii tena kuipongeza Young Africa kwa nia njema kabisa.
Ndio.
Yani leo nikikuuliza mtu bana bingwa wa Tanzania unamsema bila wasiwasi, kwa sababu kwa performance aliyoifanya juzi, mwambie bana, hii ndio timu yetu bingwa kwenye nchi.
Mm.
Tena hii unaiona hii ina mechi 45 haijafungwa.
Dar es Salaam Young Africa.
Mechi inayofuata Yanga anacheza na nani kwenye ligi?
Unbeaten.
Anakwenda zake kupambana na Kagera Mwanza pale. Akifika leo anaruka kabisa.
Tutaona sasa ile performance ya kule,
Anaweza akamtafuna kabisa na Kagera akaweka 46. Kwa
tutaona
Kila la heri,
performance ile bana,
ita
kila la heri wananchi.
Young Africa wanastahili sifa zangu ambazo walikuwa wanazimisi siku nyingi, wakawa wanalalamika sana, oh hatusifii.
reflect na huko. Mimi nasubiri nione, mimi nasubiri nione. Yeah.
Upewe ulinzi jemedari, upewe ulinzi.